Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo nataka nikutofautishe kati ya mwanamke na girlfriend. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha ya kutaka ndoa utakumbana na hivi vitu kwamba haujui kutofautisha ukiwa ni girlfriend kwa mtu au ukiwa mwanamke kwa mtu, au wewe mwanaume hujui kutofautisha kati ya mwanamke na girlfriend, utreat vipi wale watu ili usije ukapata majanga kwenye maisha yako. Kwanza lazima ujue kwamba mke ni mtu ambaye ni official, yupo na wewe, kwa hiyo una haki ya kumpenda, lakini pia na haki ya kumthamini na kumheshimu. Lakini wewe kama mke pia kumtii na kumnyenyekea mume wako kama bwana wako. Sasa hiyo ni ishu ya mke. Sasa kwa nini nifundishe hii? Ukiwa ni mke au ukiwa umempata mke, kuna vitu lazima uvifanye kwa mke, usivifanye kwa girlfriend. Kama wewe ni mwanaume na wewe ni mwanamke, kuna vitu lazima uvifanye kwa boyfriend kama bado wewe ni girlfriend, na vitu ufanye kwa mume wako. Nikiwa na maana gani? Iko hivi, wewe mwanaume ambaye una girlfriend lakini unamhonga, unampa fedha, unamlipia kodi, unasomesha wazazi wake na ndugu zake na watu wote, unafanya kila kitu kama vile umeoa, imekula kwako. So muda mrefu utapigwa changala macho na utaanza kulia na kusaga meno. Watu ambao wanaongoza kuumia, kuteseka, kulia, kusumbuka ni wale watu waliojimwaga bwa, alafu baadaye baada ya maumivu leo wanajuta. Unapotoa zaidi, jua unatengeneza maumivu zaidi. Unapozidi kujitoa zaidi kwa mchumba, unazidi kumfanya athamini vitu kuliko wewe, na mwisho wa mwisho hatokupenda wewe, bali atapenda pochi, na matokeo yake utakuja kulia, kwa sababu mvuto unapotea kadiri unavyozidi kujisogeza kwa mtu kupitiliza. Lakini wewe mwanamke ambaye unanisikiliza na una boyfriend na bado mpo kwenye girlfriend na boyfriend, unafanya haya matatu, itakula kwako. Cha kwanza, unaachia mwili wako kama njugu. Hicho ni kitu ambacho kitakutesa maisha yako yote. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu hahitaji mwili wako upotezee thamani yake. Mungu hahitaji mwili wako uanze kugawagawa ovyo, kwa sababu ule umebeba Roho Mtakatifu. Lakini pia unapojitoa atakushiba mapema, na mwisho wa mwisho utakuja kuangamia na kukosa mwelekeo. Nikiwa na maana gani? Mvuto wa mwanamke hususan mchumba kwa mwanaume wake au mpenzi wake uko vipi? Akiwa hajashiriki tendo la ndoa anakuwa na mvuto 100%. Anaposhiriki tendo la ndoa tu, ina maana mvuto wake unashuka mpaka 50%. Anapozaa mtoto mvuto unashuka mpaka 10% hadi 0. Kwa hiyo mvuto wako utakuwa na thamani kama mchumba kama usipoachia mwili wako. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa sababu kanuni iko hivi kwamba no sex before marriage. Hakuna kushiriki tendo la ndoa kwenye uchumba na wakati tendo ni la ndoa. Unapolifanya, ina maana Mungu atakuacha, giza litakufunika na majanga yatakuandama. Lakini kitu cha pili usichotakiwa kumpa wewe boyfriend wako, usianze kufanya kazi za nyumbani. Unampikia, unamtandikia kitanda, unafanya vitu ambavyo kihalisia ni mke angefanya. Ndugu yangu, nataka nikuulize, anakulipa shingapi?